The game is to prevent the therapy till everyone is infected and
Mchezo uliopo sasa ni kuzuia matibabu mpaka kila mtu ameambukizwa na kushinikizwa chanjo, wakijua kuwa chanjo ya mafua huongeza nafasi kwa asilimia 36 ya kupata virusi vya korona.
by 36% of getting COVID-19.
Where does that data come from?
A publication last year where the military who had been vaccinated with influenza were more susceptible to coronaviruses.
Chapisho la mwaka jana ambapo jeshi la Marekani lilitoa chanjo ya homa ya mafua, yani influenza, ambayo inachochea virusi vya korona.
Coronaviruses are in every animal. So if you've ever had a flu vaccine, you were with influenza, were more susceptible to coronaviruses.
Virusi vya korona vipo kwa kila mnyama. Hivyo kama ulishawahi kupata chanjo ya mafua, tayari wewe umeshawekewa virusi vya korona na kisha unavaa barakoa.
Coronaviruses are in every animal. So if you've ever had a flu vaccine, you were injected with coronaviruses, and then to put on a mask.
This doesn't make any sense. We wear masks in an acute setting to protect us.
Haijalishi, sisi huvaa barakoa kwenye maeneo ya upasuaji kutulinda.
We're not wearing masks. Why is that? Because we understand microbiology, we understand immunology, and we want strong immune system.
Hatuvai mask. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu tunaelewa tabia ya viumbe wasioonekana, yani microbiology.
Our immune system is used to touching.
Tunaelewa ili tuwe na kinga ya mwili imara.
We share bacteria, staphylococcus, streptococcus bacteria, viruses.
Mfumo wetu wa kinga upo kwa njia ya kugusana, ambako kunarahisisha tushirikishane muunganiko wa bakteria streptococcal ambao unaunda kinga mpya ya mwili ya kushughulika na vitu vinavyotuzunguka.
We develop an immune response mainly when you take that away from me, my immune system has that shelter in place, my immune system drops. You keep there for months, it drops more. And now I'm
Unapoondoa hivyo viumbe visioonekana kutoka kwenye mfumo wa binadamu, kinga inashuka.
washing the counters, worried about things that need what I need.
Kama ukiwekwa ndani kwa kipindi cha mwezi, mfumo wa kinga unashuka zaidi.
We develop an immune response.
Sasa unapoviondoa vyote katika maisha yetu, kinga ya mwili itashuka sana.
When you take that away from me, my immune system drops.
Ukiwekwa ndani mwezi mzima, kinga itashuka maradufu.
Has that shelter in place, my immune system drops.
Na sasa unatakiwa kuosha mikono, kuosha meza na kuingiwa na wasiwasi kuhusu mambo ambayo ni kweli ni mahitaji yetu ya kuishi.
You keep me there for months, it drops more. And now I'm at home hand washing vigorously, washing the counters, worried about things that are indeed what I need to survive.
You're not immunodeficient and you're not old.
Unajijua una kinga na wewe si mzee, unaweza kwenda nje bila kuvaa gloves yoyote au bila barakoa.
You should be able to go out without gloves and without a mask. I think if you are those things, you should either shelter in place or wear a mask and gloves.
Nadhani ikiwa tuna vitu hivyo, hakuna haja ya kutufungia mahali au kuvaa barakoa na glove.
I don't think everybody needs to wear a mask and gloves because it reduces your bacterial flora.
Sidhani kila mtu anahitaji kuvaa glove na barakoa kwa sababu inapunguza mtiririko wako wa bakteria wa kulinda mwili na virusi vyako na vya marafiki ambao hukukinga kutopata magonjwa mengine.
Those things, you should either shelter in place or wear a mask and gloves. I don't think everybody needs to wear a mask and gloves because it reduces your bacterial flora. It doesn't allow you to interact with society, and your bacterial flora and your viruses, your friends that protect you from other diseases, end up going away, and now you're more likely to get opportunistic infections that are hoping you don't have your good bugs fighting for you, if that makes sense.
Hivyo vikikosekana, utakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata maambukizo ambayo yanasababishwa kwa kuwa hauna kinga nzuri ya kukupigania, na hilo ndilo linaloweza kueleweka.
And then as we all come out of shelter in place with a lower immune system, you start trading viruses, bacteria,
Na kisha wakati unatoka karantini, utakuwa na mfumo wa kinga ya mwili dhaifu, utaanza kuruhusu virusi.
disease is going to spike.
Je, unafikiri nini kitatokea? Na hakikisha tutakapofungua tena kutakuwa na idadi kubwa ya magonjwa ambayo yataenea kwa kasi. Ukiwa ndani ya nyumba, mfumo wa kinga ya mwili unaharibiwa, hivyo itakuwa mwisho wa hadithi.
Virus and bacteria, end of story.
Wearing the mask literally activates your own virus.
Kuvaa barakoa huamsha virusi vyako mwenyewe na unaugua kutokana na kujiathiri na hewa yako mwenyewe ya virusi vya korona.
You're getting sick from your own reactivated coronavirus expression. If it happens to be own reactivated coronavirus expression, and if it happens to be SARS-CoV-2, then you've got a big problem.
Ikiwa ikitokea kuwa na chanzo cha carbon dioxide, basi utakuwa umepata shida kubwa.